Okay, so siku chache zilizopita bwana Ringo aliweza kufunga ndoa na mke wake kipenzi. And of course katika hii video tutafanya recap ya baadhi ya matukio machache sana ambayo yalitokea kwenye harusi, lakini kubwa kuliko tunataka kuangazia muonekano. As you all know ni kwamba hapa bwana ni fashion court, yani tunaangalia the way bi harusi alipendeza, wapi alipatia, wapi alivuruga. Unajua Ringo ni kioo cha jamii, so anatakiwa kuwa perfect kwenye swala zima la muonekano, appearance, sawa eh? Na mwanadada hapa ameolewa na mtu maarufu, kwa hiyo macho yote yatakuwa kwake tu, ni lazima. Lakini kuna tukio ambalo bidada lilifanya bwana la kugoma kuingia kanisani, nalo pia tutakuja kuliangazia. Picha linaanza, Ringo na mchumba wake walikwenda kuvishana pete kanisani kwa Masanja. Kama wote mnavyojua kwamba Masanja ni comedian lakini pia ni mchungaji. Kwa hiyo ikawa ni rahisi zaidi comedian Ringo kwenda kwa comedian Masanja ambaye pia ni mchungaji, and of course Ringo mwenyewe amethibitisha kwamba yeye mwenyewe pia ameokoka. Kwa hiyo kwenda kufanyia harusi katika kanisa la Masanja ikawa ni very very simple. Na baada ya kutoka hapo photoshoot kwa ajili ya harusi ikaanza. Ni hii ni pre-wedding kama mnavyoona hapa, ilikuwa kabla ya wedding, mambo yalikuwa mazuri kweli kweli. Hapa alikuwa anatoa kabisa na tangazo pia kwamba jambo liko ubaoni, alafu akaweka na mstari wa Biblia, kitu ambacho ni kizuri kweli kweli. Alafu kwa wale ambao wajui ni kwamba hata Tin White naye pia ambaye pia ni mtu wa karibu na Ringo, and of course washafanya kazi nyingi pamoja, na yeye pia ni mtu ambaye yuko katika dini sana, na tumemwona mno katika video za Upendo Nkone zile za zamani zile, na kama hujawahi kuona basi tafuta video za zamani ambazo ziko YouTube za Upendo Nkone, utamuona Tin White. Baada ya kumvesha pete mchumba wake na kufanya photoshoot kwa ajili ya pre-wedding ambayo walipendeza wenyewe. Na kikubwa ambacho nimependa pia ni the way ambavyo timu ya Kitimtim iliweza kumsupport Ringo, nataka kusema Rango jamani. Anyway, imemsupport Ringo kwa kiasi kikubwa sana. Na pili Kiswaswadu akiwa ni kiongozi wao. Kama mnavyojua pia hata hiyo Kitimtimu inaongozwa na Pili. Kwa hiyo wasanii wote ambao wako katika Kitimtim ni wanae sana. Kwa hiyo hakuwa na budi kuweza kutoa ushirikiano ama support kwa asilimia zote kwa ajili ya harusi ya Ringo. Hawa wote unaoona hapa ni familia ya Kitimtimu isipokuwa Mkojani, na wote waliweza kusimama kidete kuhakikisha jambo linafanyika. Lakini katika siku ya kuvishwa pete bwana Ringo alibebwa mpaka juu juu. Unajua watu wanavyopendaga watu wacheshi, eh? Yaani unakuwa favorite kwa watu yani bila mwenyewe kutarajia. Sasa baada ya hapo furaha, shangwe, nderemo, vifijo vikaendelea wakati watu wakisubiria siku ya harusi kuweza kuwadia. Hasa Ringo mwenyewe alikuwa yuko so excited kwa ajili ya harusi yake na akapatiwa baraka kutoka kwa Masanja. Na hatimaye siku ya harusi ikafika. Waandishi kama wote waliweza kuzukia kanisani kwanza kabla hata kufika ukumbini. Ringo akazungumza mawili matatu na waandishi. And of course harusi ilikuwa ni nzuri sana sana sana, watu walipendeza, wasanii waliweza kuhudhuria kuanzia kanisani na mambo yalikuwa yako hivyo yani. Na baadaye kanisani Ringo akafunga ndoa.
Nawapenda sana, nimefurahi kuwaona, nimefurahi zaidi kumuona mamangu mzazi na kupenda sana mama yangu. Makofi kwa mama jamani. Nilikuwa siku zote na kuombea mamangu kila ifikapo saa 10 za usiku, Mungu akupe maisha marefu zaidi uje kushuhudia tukio hili. Wow.
Kwa hiyo nadhani kwa hayo maneno ya Ringo unaweza ukajaribu kuona mwenyewe ni jinsi gani Ringo amejiweka karibu zaidi na Mungu, ni jinsi gani Ringo anamkumbuka Mungu katika mambo yake, anasali, anaombea mambo yake, which is a very good thing. Na huyu ndio mama yake ambaye pia aliweza kuombewa na mtoto wake. Kitu kizuri hiki jamani, tumezoea tu kusikia mama anamwombea mtoto, mama anamwombea mtoto, maombi ya mama makali, lakini ushawahi kusikia maombi ya mtoto wewe? Ndio haya Ringo shurti kumwaga chozi pale, maana haamini anachokiona. Jamani, sio rahisi kufika hapo alipofika, and then boom, ndoa ikafungwa. Lakini sasa nikurudishe nyuma kidogo, kabla ya ndoa kufungwa, huyu mwanamama bwana alikataa kuingia ukumbini. Ehe, you heard me. Alikataa kuingia ukumbini, na baadaye baada ya ndoa sasa, waandishi walipomuuliza kwamba ni kwa sababu gani hakuingia ukumbini, Alichokijibu alisema kwamba siku moja kabla ya harusi aligombana na mume wake huyo ambaye alikuwa ni mume wake mtarajiwa kwa wakati huo, na waligombana sana kiasi kwamba ilifika hatua sasa akawa anawaza, ana mawazo mawili mawili kichwani kwamba hivi kweli niendelee na hii process ya kufunga ndoa na huyo mtu eh? Unajua kuna matukio kwenye mahusiano yanatokea, unafika stage wanakuacha kwenye dilemma, yani hujui kama uendelee ama usiendelee, ukizingatia tayari mabuffet yashalipiwa kama hivyo, kadi watu washapewa, ukumbi ushalipiwa, alafu mwanaume ndo anakuzingua to the maximum. So hiyo ndio situation ambayo huyu mwanadada alikuwa nayo, lakini mwisho wa siku Pili Kiswaswadu ama Gladness Kifaruka aliweza kuingilia kati hilo tukio, na alichokifanya alimzungumza na huyu mwanadada akamshauri vizuri vitu vingi kwamba bwana, ndoa ni hivi na vile, wanaume ni hivi na vile, kwa hiyo wewe vumilia, ingia tu, utatia aibu mwali we, ndoa ndo ishakuiva fonda kusemaje. Kwa hiyo na yeye kwa sikio sikivu kabisa akaamua kumsikiliza Pili Kiswaswadu na akaingia ukumbini, lakini tayari ngoma ilikuwa ishakuwa ngumu kipindi ambacho amekatalia kuingia ukumbini. Na najua Ringo anavyopenda kulialia huyu, sidhani kama hakulia. Ni vile tu kamera hazikuwa karibu na yeye, lakini mimi naamini kabisa huyu alimwaga chozi. So bi harusi wetu ndio huyo hapo, picha linaanza. Kwanza hii ni video fupi sana ambayo inaonyesha jinsi ambavyo walikuwa wanajiandaa, yani kabla ya kwenda kanisani, wakati wa kwenda kanisani na baada ya kwenda kanisani. So watu hawa walioana pia kwenye kanisa la Masanja, sio eh? Kama si nimeona vizuri hapo katika video, nimeona kanisa ambalo limehusika ni la Masanja Mkandamizaji. Ni hatari na nusu hii wewe. So mwanadada kiukweli alipendeza, tuache unafiki na uongo ni dhambi, lakini Ringo pia alipendeza, isipokuwa tu wigi la mwanadada hapa kidogo kama lina hebu ngoja tu zoom kwanza. Anyway, of course hatujapata zile picha clear sana ambazo zinatuonyesha. Ngoja tuende kwenye ukurasa wa mpiga picha tuone. Alright, so huu ndio ukurasa wa mpiga picha ambaye alipiga picha katika siku ya tukio la harusi ya Ringo. Sijui kwa nini hili neno Rango limenikaa sana. Anyway, na hizi ndo picha ambazo ameziposti, na hapa unaweza ukapata taswira ambayo iko very clear kwa sababu picha zimetoka kwenye editing zikaenda moja kwa moja Instagram, hazijapitia katika WhatsApp document. Lakini sasa tukiangalia hii wigi kidogo, kuna kamtafaruku hapa, na unajua siku ya harusi ni siku ambayo kila mtu anakutolea macho wewe, so you should be very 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 clean, na unatakiwa kuwa very almost perfect kwa sababu huwezi kuwa perfect 100%. Lakini sasa nywele ni swala la kuzingatia kwa asilimia kubwa sana katika siku yako kubwa ya harusi. Lakini sasa hii nywele si mbaya, lakini aliyemdesign ndiye ambaye amezingua. Sijajua alikuwa na lengo gani la kumwacha bi harusi wetu nywele namna hii. By the way, amependeza na wote walipendeza, makeup iko on point, gauni nzuri, gauni imebana bajeti, gauni afu imeenda shule, ndo zile gauni zetu ambazo simple but very classic. So hii ndio harusi ya Ringo Macintosh aka anaitwa nani jamani, rafiki yake Zunde huyu. Mimi sina la ziada guys, na kama ulikuwa umemisi kuona mapicha picha, kwa sababu hata Ringo mwenyewe hajaposti sana hizi picha katika ukurasa wake wa Instagram, au mwanadada huyu hajamtagi, basi tabu tupu, hataki tumfollow mkewe jamani, ndoa ngumu nyie. Kila posti inayoona mwanadada amepostiwa hapa, hakuna tag ambayo inaonyesha ukurasa wake wa Instagram isipokuwa ni Ringo tu ndiye ambaye ametagiwa, na hata Ringo alipoposti hajamtagi mke wake. Na hajamtagi kwa sababu gani? Hajamtagi kwa sababu hataki mumfuate.
Niko kwenye njozi kuva.
Kwa hivyo hawa ndio wapenda nao bwana, hawa ndio ndege wetu wanana. Kifupi sasa hivi Ringo amejiunga na chama cha walalaje vile wenyewe mnasema vijana nyie Gen Z, maana Gen Z hamna adabu nyie. Haya bwana, mimi sitaki kuzungumza sana, acha niwaache ndugu zangu muendelee kusubscribe, kulike, share na kucomment.
Bwana harusi na pongezi kubwa. Oye, acha kumletea wivu. Acha kumletea wivu bwana harusi. Ndoa inapigwa kiufasaha kabisa. Kama utajisikia unaona gere, njoo hapa Free Church. Kinondoni kwa mchungaji Masanja. Wewe sasa ona kaka tu kazi kuona. Bwana wewe. Bwana harusi. Bwana kukubali sana.
Jamani, buda msafi lese.